Jikaze.
Karatasi. Mimi vile naona mi sahihi maneno
Ah, ama unakuwa mzito juu ya hii vitu.
ah, ah, mi naona nitakuachia kila kitu,
Eh? Kila kitu ya
hata mama Makofia, wewe mchunge tu vizuri.
nani?
Mi mama Makofia,
Niwachie nani? Yule mmoja na nani mwingine?
hata hao watoto wote nimekuachia wakuwe wako.
Sikiza, sikiza, sikiza Nyangumi, we ni rafiki yangu, unasikia?
Eh, eh, eh,
Kama unaenda we enda, eh?
ama tuende na wewe.
Lakini mambo ya kuniwachia huyo mama kisirani na tina makofia kala kamkora kako.
Eh,
Ah, ah. Wacha nikupeleke hospitali.
Si basi afadhali tuende pamoja hiyo safari.
Ah, hapana, hapana, hapana. Tafanya hivi, tafuta mwingine wa kuachia, si una watu wenu.
Eh, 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 eh,
Mimi ni rafiki yako, nasikia, eh? Lakini yani, goja goja goja, hata kama wewe ni mgonjwa, yani umeangalia ukaona udharau karatasi kumwachia mama makofia.
Yani
Yani wewe ni rafiki yangu, ah, wewe ni rafiki yangu, mara yote kelele kelele kelele, mimi nitawezana na kelele yake?
kukuachia mama Makofia ni kukudharau. Mi hawezi kupona.
Unajisikiaje? Ni kama unaenda, eh?
Na masikio.
Goja goja goja, unajisikia kama unaenda? Fanya hivi, unajua hata huko kuna pahali kumeandikwa andikwa, ukienda huko we ukisoma njia, eh? Unajua hii njia inaenda wapi, hii ingine inaenda wapi. Sawa sawa, hata huko kuna maandishi ya barabara.
Sisi oende ukule, tuende ukule painkiller.
Twende twende, lakini hii ni madharau, ati niwachie nani?
Mi nasikia uchungu.
Eleza mahakama majina yako kamili.
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Bwana Nyangumi, unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mimi nafanya kazi ndani ya Quarter Group of Companies. Mimi ni mtu ya kuweka vitu mizuri na kuwa safi na kama maridadi.
Na unaishi wapi?
Mimi naishi Makadara.
Unaweza tueleza ama unaweza mahakama hii nini kilichofanyika kuhusiana na kesi?
Kuhusiana na kesi hii iko uchungu zaidi. Unajua, mimi alikuwa mgonjwa.
Nini shida?
Sasa kukuwa mgonjwa, mimi akaenda hospitali. Kufika huko ndani ya hospitali, mimi akaeleza hawa, mimi tatumia kadi ya bima. Sasa hawa akaitisa mimi kadi.
Ndio.
Kwenda kuangalia huko kwa mashine, hawa narudi kuambia mimi ati hii kadi hakuna hata nduru. Na pesa yote ile hata mimi naweza nduru, ndururu, yani ile pesa sarufi ile ndogo kabisa.
Nduru ni nini? Oh, hakuna pesa kwenye ile kadi.
Hakuna pesa.
Eh?
Sasa mimi kuambiwa namna hii, mimi alisikia uchungu sana. Sauri ile pesa mimi naweka hapo na watoto yangu saa ingine naweza kunywa sitrungi. Sasa,
Unamaanisha mlikuwa ukiweka pesa
nalipa pesa napata nakatwa ya bima.
hiyo ni kama rule pale kwenye ati mkiwa mnalipwa kuna pesa ambazo zinakatwa ili ziweze zilipe bima.
Ndio kama wewe nakuwa mgonjwa, hii bima nasimamia wewe.
Side leo umesema kuwa pale ukaambiwa kuwa hakuna pesa pale ndani.
Ati hakuna pesa. Sasa mimi nilisikia mbaya sana. Mimi naanza kupiga simu. Mimi naomba pesa. Otieno, wewe naweza kuwa na shilingi hata kama 2,000 utumie mimi. Odhiambo, wewe iko na kitu kidogo. Sasa wewe fikiria namna hiyo, mtu unafanya kazi unapata misara kila mwisho mwezi. Hii inakaa namna gani?
Baada ya kusikia ile ulichukua hatua gani? Ulikusikia kuwa na pesa pale, ulichukua hatua gani?
Sa ile mimi nilipata nafuu kidogo kurudi pale ndani ya kampani, mimi akataka kujua kunaenda namna gani. Ndio mimi akauliza hao watu kama wamewahi kuona kitu kama hii. Hao watu, wale watu sisi nafanya kazi nao.
Hao watu ni nani? Uliza watu gani? Wenzako. Endelea.
Hao wakaeleza mimi hata wao wameonana na shida kama hii.
Ulichukua hatua gani?
Sasa ndio sisi Lesong'omosa akapeleka hii kesi mbele na ndio hapa sisi iko leo.
Au mkubwa wenu ambao unasema kuwa hakuweza kulipa zile pesa ambazo mlikuwa mnakatwa za bima, unaweza mtambua kwenye koti?
Ondiek Nyuka si hii hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa, mweze kumtambua.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza, uliza.
Nyangumi, kwa hivyo ulikuwa mgonjwa sana, ulikuwa nasikia ni kama utakufa.
Yes. Mimi nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa naona kama iko karibu na milango ya kifo.
Ukakumbuka ile bibi umeoa juzi na watoto wadogo, bado Pampers unanunua. Hii mzee ameoa juzi. What?
Na sasa hiyo inahusikaje na hii kesi?
No, we are going that, tunaangalia pale ugonjwa ilitokea. Alafu mzee, nauliza wewe, Mimi na wewe nani nakata hiyo pesa yako kwa mshahara?
Si wewe ndio nakata.
No, wait a minute. I'm the CEO of the company. Who is the accountant?
Yes, accountant
Unaenda kuchukua advance wapi?
kwa accountant's office.
Accountant. Accountant akikata pesa napeleka wapi? Kwa bima, si ndio?
Yes.
Sasa mimi mnaniuliza nini? Mlikuja mkaniambia, nikiliza hata mheshimiwa ya kwamba mliniambia kwamba pesa yenu, na nikaanza kufanya uchunguzi. Ndio nyinyi mkaenda kuripoti huko kwamba mimi naiba pesa. Naweza kuwa nasema rongo.
We nasema urongo kwa sababu wewe ndio unafaa kulipa. Sasa sisi angefanya nini kama pesa bado fika huko?
Nyangumi uchunge.
Wewe mzee, si wewe ndio mwenye kampuni?
Mimi ndio mwenye kampuni.
Na sasa si wewe ndio utakiwa ukikata zile pesa zao za bima unawapelekea kule zinahitajika?
Ule napeleka accountant ndio na deal naye.
Lakini hawezi kupeleka bila we kumpa idhini.
Idhini iko.
Idhini iko wapi?
Kila kitu, pesa yote inakaa na accountant.
Mbona haikupeleki? Accountant kazi yake ni pesa, lakini sio kupeleka mpaka utoe ruhusa, peleka pesa mahali fulani uje.
There is something that you're not understanding. You see, mimi ni mtu wa kusafiri, siko tu hapa Kenya, niko na kampuni tofauti tofauti, unasikia inaitwa Quarter Group of Companies.
Kitu gani? Ndio na mimi nakwambia huo urongo wako haukusaidii kwa sababu hauko hata karibu na ukweli.
Ndio. Okay.
Una swali lingine?
Mimi hakuna.
Mimi hata sina swali lingine, lakini pole sababu sasa kazi inaisha na bado nanunua Pampers.
Wewe una swali?
Pole lakini.
Huwezi kumfuta kazi kwa sababu ya yeye kuja kutoa ushahidi.
Si hajafutwa.
Koti itakuchukulia pia hatua.
Si ati nitamfuta, ni
Asante. Tunaye shahidi mwingine?
Na kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi.
kampuni inaenda kufungwa.
Aeleze mahakama majina yao kamili.
Mimi naitwa Bangile Alibaruako, mheshimiwa.
Bangile Albert wako unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Mimi anafanya kazi katika Industrial Area Police Station.
Kama afisa wa polisi, nini mliokabiliana nayo mwezi uliopita kuhusiana na kesi ambayo tunayo mbele yetu?
Tulipata malalamishi. Walikuja wafanyikazi wa kampuni inajiita Kota Group of Companies.
Endelea.
Wakasema pesa imekuwa ikikatwa ya bima ya matibabu, kumbe wakienda hospitali hiyo pesa hakuna.
Endelea.
Unaona kwa payslip ndio imekatwa lakini haifiki kwa bima ya matibabu.
Kama afisa wa polisi mlifanya uchunguzi wenu?
Ndio tulifanya uchunguzi sasa, tukaenda kwa hiyo mwenye kampuni akajaribu kutuignore. Yeye anaongea vile anataka, kumaanisha ni kitu alikuwa anajua inaendelea, sababu pesa inakatwa lakini yeye afikishe bali inafaa kuenda.
Mliweza kuona zile stakabadhi ambao wanalipwa nayo
Ndio tuliona payslip iko hizo deductions zote, iko hata hiyo ya bima ya afya, lakini hakuna, haifiki.
payslip? Hii huenda ikawa hii ndio one of the receipt ambao mliweza kuangalia.
Ndio hata hii ndio hiyo ya Nyangumi, kiboko ya makofi.
Tunaweza tumia hii kama exhibit kwenye koti.
Ndio mheshimiwa,
Mheshimiwa, ningeomba hii itumie kama exhibit. Hiyo ni payslip. Mwishowe mlichukua hatua gani? Mlipogundua kuwa kweli ni walikuwa wanakata pesa na hawakuwa wanalipa, mlichukua hatua gani?
tuliamua kumfungulia mashtaka sababu hiyo ni kupata pesa kwa njia ya udanganyifu.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio mheshimiwa, Bwana Hundie Kaba,
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Umesema nani alikata nani? Wewe ndio ulikatwa?
hakuna mtu alikatwa.
Hakuna mtu alikatwa. Kwa hivyo hii mambo yetu nasema ati pesa ilikatwa, kwa hivyo hakuna kitu kama hiyo, si ndio?
Wewe umeuliza mtu alikatwa, pesa ndio alikatwa, hakuna mtu alikatwa.
No, si mtu ndio nakatwa pesa inapelekwa kwa bima.
Ni pesa za mshahara zinakatwa pesa ya kupelekwa kwa bima ya hospitali.
Sasa nyinyi mnaanza you have actually gone against the boy child. Unajua hivyo ndio nyinyi nafanya.
Boy child ni nani?
I'm here. Boy child.
Hebu uliza maswali yatakusaidia kwa hii kesi.
Mnaninyanyasa. Police officer, mimi nauliza wewe. Ulichunguza ujue ni nani ukate hiyo pesa?
Ndio
Ulijua kwamba kuna accountant?
kuna accountant
Mbona accountant hayuko hapa?
hayuko hapa sababu baada ya kuzungumza na nyinyi tuligundua wewe ndio mwenye makosa. Accountant anafanya ile deduction anafaa, lakini wewe ile kutoa ruhusa ya kupeleka, wewe amekanyagia, amesema hiyo pesa asiende, anamwambia yeye acheze chini.
Hiyo kucheza chini ndio wewe ameingia ndani ya shida.
Sasa ofisa kuniambia tu niajiri bwana yako, nikakwambia hakuna nafasi, ndio unanileta hapa.
Ahudu bila. Yaani msee tu msema kama wewe ameamuka asubuhi akuje hapa kusema urongo. Urongo tu.
Sina ingine. Wewe vile unajua you need to go to refresher course ndio uelewe kwamba you cannot force anybody kuchora bwana yako because it's ni hiyo nilikuwa nakwambia
Umemaliza maswali? Tuna shahidi mwingine?
Hakuna shahidi mwingine wa mwisho?
mheshimiwa, nataka umark hiyo. Aliniambia niajiri bwana yake.
Kuna makua mwingine tena hapa hivi sijui ananiongelesha na ni mimi, hakuna makua mwingine Ni mwingine alikuwa ananiambia hivi namna hivi.
Wewe, wewe. Wewe, heshimu koti. Heshimu koti.
Sande mno.
Ingia hapa.
Habari yako ndugu yangu?
Wewe.
Mzuri mzuri. Ingia wewe bwana, ingia hapa bwana.
Wewe
Ni salamu.
Ingia huku.
umekuja kusalimia watu ama umekuja kutoa ushahidi?
Ni hapa. Ni salamu ni mzuri mami.
Si useme kwa ujumla habari zenu.
Wewe na utanishikisha kifaturu. Wewe anaweza kufanya hati hapa hivi unaona hiyo?
Tuendelee.
Majina yako kamili?
Kulipa hakuna bananganga Alphonse Makacha Totumakoa.
Unasema nini?
Vile wameniita huko mimi naitwa Alphonse Makacha.
Sema majina yako kamili, wacha mambo yasema.
Ndio hiyo nasema jina yangu kamili ni Alphonse Makacha Totumakoa.
Alphonse Makacha Totomakoa. Wewe ni watene gani?
Mimi
Kwani no?
Orthodox.
Eh?
Orthodox. Orthodox mheshimiwa, hiyo ndio hiyo kanisa ya Orthodox.
Orthodox unaelewa ni kanisa gani?
Ni ya Kikristo, si ndio?
Ni ya Kikristo, lakini sasa siendangi, sikuchangi nini hapa hivi Nairobi, naendanga mpaka nini, naendanga mpaka Afghanistan.
Eh?
Afghanistan mheshimiwa.
Wewe hebu muapishe tuendelee.
Kuna
Si unasikia ni Mkristo, hiyo mambo zake za Afghanistan, sijui Afghanistan.
Ni Mkristo tu Naendanga Afghanistan kanisa.
iko Orthodox. Shika hii.
Orthodox ndio namna hivi.
Inua juu. Arudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Totomagoha.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa,
Na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Wacha kelele.
mtupu.
Ala.
Haya, asante, asante, tumemaliza.
Kwani
Haya.
Ukweli mtupu.
Umeambiwa tumemaliza hiyo mambo.
Oh, sawa sawa.
Na uko na fujo.
Ako na hiyo shida.
Eh? Uko na fujo sana.
masikio yako mabovu?
Sina fujo. Hapana, ni kuongea mheshimiwa, naongeanga namna hiyo.
Ye huwa na shida. Hata ukiangalia tai itakwambia.
Eleze mamake majina yao kamili.
Nimeambia huyu tu saa hii majina yangu kamili.
Tafadhali wacha kutupotezea wakati.
Kwa ajili ya kutii.
Sema majina yako tena.
Majina yao kamili.
Alphonse Makacha Totumakoa.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi vibarua tu mbalimbali, lakini kwa saa hii nilikuwa nimeandikwa kwa Quarter Group of Company.
Na pale unafanya kazi gani?
Kazi ya kupanga panga, kusafisha safisha vitu kama hizo.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Oh, hiyo siku nilipata mfurukano kwa ofisi. Kumbe huyu mtosi wetu huwa hapelekangi pesa ile ya bima kwa nini kwa ya wafanyikazi kwa nini ya kukatwa.
Wewe ulijuaje kuwa apelekangi?
Nilijua through kwa huyu jamaa anaitwa Makofia.
Makofia Nyangumi.
Makofia. Yes. Lakini kwa pesa inaonyesha inapelekwa lakini haipelekangwi.
Endelea.
Sasa hapo ndio mheshimiwa, mimi nikajifanya, wache nijifanye kama mjinga, nijifanye mimi ni mgonjwa, niende kwa hospital niulize nijifanye mgonjwa by the way.
Yaani pia wewe udhibitishe kwa kuwa Nyangumi mwenyewe alisema yeye amedhibitisha upande wake.
Kama ni ukweli ama ni muongo.
Sasa pia ukataka kujua upande wao kama ni ukweli.
Yes. Exactly.
Aha.
Nikaenda hapo nikaambiwa nikatoa kadi nikawapatia. Kumbe hakuna pesa inaingianga wapi? Huko hivyo mheshimiwa.
Wale ulipofika pale hospitalini walikwambia nini haswa?
Waliniambia hiyo pesa vile haingiangi huko hivyo.
Ama ile kadi yako ya bima haina chochote?
Haina kitu yoyote. Is blank, blank, blank.
Ukachukua hatua gani?
Nikaenda mpaka kwa wafanyikazi wenzangu. Wakumbe story ni hiyo hiyo. Si ikabidi tupige ripoti.
Ripoti kwa polisi.
Yes.
Huyu jamaa ambaye alikuwa mwajiri wako na nyinyi wengine na hawakuwa analipa hiyo bima, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio?
Ako wapi?
Si ndio ule? Si ndio ule pale?
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Huyo ni mnyanyasaji.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Makokha, ulijifanya mgonjwa, si ndio?
Si nilijifanya mgonjwa ndio nijue ukweli.
Ndio. Na leo umejifanya kutoa ushahidi ya uongo, si ni kweli?
Hiyo ni ukweli, mimi naongea, ni vile nimeongea ukweli.
Kuna ile unaniambia kucheza kaa wewe, si ndio? Sasa ukicheza kaa wewe na mimi nicheze kaa wewe, tuangalie vile tunaweza kitu at least tujinao ama
Ati
Hapana, hiyo utakuwa unafunja nini sheria, kwa sababu ni wafanyakazi wengi wanafanya nini, wataumia hapo. Si wewe utaumia. Wewe unajua utaweka pesa kwa mfuko na uende, na ama wote ufunge hiyo kampuni, wafanyakazi ndio waanze kulia.
Makokha, kazi yako ni gani?
Mimi si usione tu ile kazi nafanya huko hivi, si ndio?
Ya kuosa, si ndio? Ni wewe peke yako Kenya mzima unaweza kuwa unaosha. Na I'm asking you, ni wewe peke yako ama kuna wengine ambao wanaweza fanya hiyo kazi?
Na wewe nakuuliza, ni wewe peke yako tu uliona tu mimi tu ndio naweza osha, ndio unipatie hiyo kazi ya kuosha?
usimtishe.
Namna gani unaongea namna gani bwana?
No, enda pole pole, twende pole pole.
Wewe ndio uende polepole.
Makokha, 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 nimekuita mara ngapi?
Yes. Wewe ndio uende polepole. Mara tatu.
Toka uende.
Nyumbani. Mheshimiwa, niende nyumbani ama are you going to compensate us?
Kwani ulitoka wapi? Wewe ulitoka wapi ukija hapa?
I was back home in yard.
Enda huko huko nyumbani.
Ondoka nje.
Eh?
Go back home.
Enda nyumbani.
Na sasa, are you going to compensate?
Ukitaka ungoje usikize kesi vile itaamuliwa ama uende. Chaguo ni lako.
So are you going to compensate us?
Compensate you for what?
Heshimu koti, heshimu koti.
Ngojea lunch.
Eh?
Kuna lunch ya kuku na ugali.
So you are not going to compensate?
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio, niko hapa. Amia.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo utaapishwa na kuulizwa swali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Aha.
Pia utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapo, unyamaza kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Yes.
Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa.
Shahidi uko naye?
Sina naitwa Gideon Ondiek Nyukakwota, mtaani wananiita Olobama Manigidi.
Majina yako kamili ni nani? Nataka majina yaliyo ndani ya kitambulisho cha taifa.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Gideon Ondiek, na unaishi wapi?
Niko na boma nyingi.
Unajua utanipotezea wakati nikasirike.
Niko Kileleshwa na hiyo boma ingine iko Karen, ingine iko Runda, ingine iko Ruai. Huko nilikuwa nimetoka Kileleshwa.
Ukija hapa umetoka wapi? Na unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Mi huenda na roster, kuna timetable. Sasa nimelala Kileleshwa.
Unafanya nini katika ujenzi wa taifa?
Ujenzi ya Taifa, mi ni mwanabiashara na pia unasikia niko na kampuni nimewekeza hapa Kenya, na pia kunipata ni ngumu sana. Mara nyingi hata saa hii naona hii kesi inanipotezea wakati because I was actually niko na mkutano na ambao naenda Brazil. So you see, tukiweza kumaliza haraka ndio niweze kuenda nifanye press conference.
Hebu jitetee tusikie, jitetee.
I'm a businessman na pia umesikia mimi ni msasi na ndio hiyo nasema.
Nimekwambia ujitetee.
Alafu hii mambo mnasikia hii mambo imeletwa hapa mbele ati kwamba kuna pesa ambayo alikuwa peleki kwa nini, kwa bima ya hospitali. Mimi I'm the CEO and also the chairman of the company. Nimeajiri watu ambao naamini they are competent kama account office, na kuna kasia na kuna watu ambao wanaelewa ile kazi ambayo nafanya. Sasa kama kuna mtu alikatwa pesa ikakataa kupelekwa kwa bima, ule mtu amefanya hiyo kazi ni my accountant. Na sasa wanaangalia polisi hawataki kufanya vile inatakikana, wanakuja tu haraka wananiinua tuende kotini, wananileta hapa and yet I'm a complainant. Nilikuwa naomba uweze kuunderstand kwamba hii case Nimesingiziwa. Ile natakana kuwa hapa ni accountant, ni Michael. Hii ni njama ambayo imekuwa ikiendelea. And now police officer naye ndio unaona they have actually inaitwa, wanaita na Kisungu conspiracy to assassin, to this is character assassination. Unaona? They are finishing me politically.
Umemaliza
They are also finishing me psychologically.
mshtakiwa.
Ndio.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio madam. Nimeona wewe tutaelewana. Thank you. Hata hiyo sauti inaongea.
Katika kesi hii umeshtakiwa kwa kukosa kupeleka pesa ambazo unawakata wafanyikazi wako za bima ya matibabu.
Ndio.
Koti imesikiza ushahidi na pia hata wewe ulikuwa hapa, si umesikia ushahidi ule umetolewa, na pia na kujitetea kwako.
Lakini hapo ndio. Nimesema ukweli.
Nitakiwa ufahamu ya kwamba ni makosa kwa mwajiri kukata pesa ya mfanyikazi akimwambia anapeleka kwa bima yake ya hospitali ama bima nyingine yoyote, alafu bahati mbaya anapatikana na ugonjwa, akienda pale hospitali anaambiwa hawezi kutibiwa, maana kadi haina pesa na hailipiwi, na ambapo akiangalia katika rekodi zake zote zikiangaliwa zile ziko hapa zote, amekuwa akikatwa pesa hapo kila mwezi, eh?
Ndio.
Hiyo ni tabia mbaya sana, na ni waajiri wachache wenye tabia kaa hizo, walafi, maana huo ndio uita ulafi. Ikiwa mtu amekufanyia kazi mwezi mzima na kuna mahali lazima ukate pesa hii na hii na hii na hii na unaikata, alafu kupeleka inakuwa ni shida.
Ni Michael, Michael.
Sasa unaona ni vibaya sana hiyo, na watu wamekuaminia na kazi wanakufanyia kwa njia nzuri.
Michael.
Hizi ni record hapa, ziko hapa. Hii ni risiti ulipeleka mwisho, sijui mwaka gani, mwezi sijui ngapi.
Na hata unaona hiyo
Hii ni record pia, hakuna kitu umepeleka. Siwe kama mwenye kampuni, si lazima unapitia hizo records uangalie, kwani umekuwa mwenye kampuni ambayo ufuatilii? Lazima uangalie records ujue kazi inaendeleaje, pesa zinakatwa zinapelekwa ama hazipelekwi.
Mara nyingi siko Kenya. Yes. Hata sasa tukimaliza tu mimi naondoka, eh?
Sikia, koti hii imekupata na hatia ya kosa hilo hilo la kukosa kupeleka pesa za wafanyikazi za matibabu, na imekutoza faini ya shilingi milioni 5 ama kifungo cha miaka 6. Na ukiwa ukuridhika una appeal kabla ya siku 14 kuisha.
Sasa si basi
Na hata ukiweza kulipa faini, uhakikishe ya kwamba hakuna mfanyikazi utakayemfuta kazi ule ametoka hapa kutoa ushahidi. Maana nimesikia ukiwaonya kwamba utawafuta kazi.
no, hakuna mtu nitafuta kazi.
Uache watu waendelee na kazi yao, na hizo pesa zote ambazo umekuwa ukikata na upeleke, uzipeleke, na nataka kuletewa risiti nizione,
Ni vile tu. Yes. Hakuna shida, hata hiyo pesa yote itapelekwa.
na risiti mulete hapa kotini nione.
But the company is relocating to Rwanda.
Hata kama unaenda mbinguni, hiyo ni shida yako, lakini wafanyikazi usijaribu kuwafuta kazi.
Naenda Rwanda. Lakini kufuta mtu kazi siwezi. Hakuna shida hiyo ya nitalipa tu hiyo.
Kesi yako imekwisha.
Nilikuwa nauliza hii 5 million naweza kuwa nalipa polepole.
Kwani unasikia hapa tuko kwa hire purchase?
We do
Ni kitanda unanunua.
na kuna huyu anasikia 5 million.
Wewe.
Huyu ni nini mbaya?
Wewe.
Wewe usifanye fujo hapa bwana.
Nauliza ya na naweza kuwa natoa polepole.
Enda huko ndani utaambiwa kama utatoa pole.
Madam. Lakini